Adam, Adamu,
Wa Oh, kumbe Yesu anasema mimi ni mwana wa Adam, na ameulizwa yeye ni mwana wa nani?
Adamu. Wanani?
Akatoa jibu akasema yeye ni mwana wa Adam.
Adamu.
Yako ya mwana wa Mungu tie katika mfuko. Hiyo ni Yesu mwenyewe. Yesu ulipokuwa duniani ulituelezea wewe ni mwana wa Mungu. Je, kabla uje duniani, ulipotoka mbinguni, ulitoka ukiwa mwana wa nani? 3:13 kitabu cha Yohana. Hiyo pia nakufundisha. Duniani tushamfanyia operation, ni mwana wa Adam, si wa Mungu.
3:13.
Je, alipokuwa anatoka mbinguni ndo aje duniani alikuwa mwana wa nani? Soma hiyo.
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni
Hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye.
ila yeye aliyeshuka tu kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu.
Nani? Yaani Yesu anasema yeye ni mwana wa, kumbe alishuka kutoka mbinguni akiwa mwana wa, alishuka kutoka mbinguni akiwa mwana wa, si mwana wa nani?
Adamu, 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 Mungu.
My friend, hiyo for free nimekupatia. Sasa aliporudi mbinguni akanyanyuliwa bila kufa. Hakufa. Yesu hakufa msalabani. Aliuawa jamba zingine tu, tunajua huyo mtu. Sasa kabla Yesu sasa yani Yesu ameondoka, ameenda mbinguni. Kule mbinguni alipofika amenyanyuliwa akafikishwa mbinguni. Huko mbinguni aliko saizi, ako kama mwana wa Mungu au yuko huko kama mwana wa Adam? Yesu tunakuuliza, huko mbinguni uko kama mwana wa Mungu? Na hakuna aya katika Biblia inayosema Yesu yuko mbinguni kama mwana wa Mungu, hamna. Nauliza sasa hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume 7:54. Imebaki dakika ngapi?
7.
54.
Imebaki dakika 7.
Soma 7:54.
7:54.
Inasemaje?
Basi waliposikia maneno haya
Waliposikia sasa tumesafiri mpaka mbinguni.
wakachomwa mioyo.
55.
55. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Matendo ya Mitume. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, ukisikia Roho Mtakatifu ni Ruhul Qudus, yani Jibril ako na yeye hapo.
akakaza macho yake
Hii ni information imeletwa na Gabrieli, amekaza mbinguni huko. Wapi?
akitazama mbinguni, akitazama mbinguni,
Wapi? Hebu Kristo tutazameni mbinguni huko, mbinguni huko, si hapa duniani. Duniani tushamalizana nayo. Huko mbinguni akaonaje?
akauona utukufu wa Mungu
Kitu ya kwanza ameona utukufu wa Mungu na nani?
na Yesu, na Yesu, Yesu,
Na nani? Kumbe ni wawili, kuna Mungu na kuna nani?
kuna Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu,
Yesu. Akisimama, kumbe Yesu yuko upande wa mkono wa kuume wa Mungu. That's the safest side. Ukikaa upande wa kushoto wa Mungu ujue ni mtu wa motoni. Endelea.
na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu,
Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu, akasemaje?
akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, Adamu, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Tazama. Mwana wa nani? Mwana wa nani? Kumbe Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu akiwa mwana wa, si wa nani?
Adamu si wa Mungu.
My friend, hiyo ni elimu nimekupa. Kisha akaja akasema katika Suratul Jin, alitoa aya katika Suratul Jin akisema ati majini wanaamini Yesu si mwana wa Mungu. Kisha akaongezea akasema Mungu wenu hazai kwa sababu hana mke. Ndio alisema hivyo. Sisi Mungu wetu hana mke na hakui na mke, na akitaka mtoto anaweza kujifanyia na hataki, kwa sababu hiyo ni upungufu. Lakini Mungu wenu ambaye hana mke na akazaa, anazaa kama nani? 18:50 kitabu cha Qur'ani. Anazaa kama shetani. Shetani mwenyewe ana mtoto na hana mke.
18.
Sawa hiyo. Yaani Mungu wenu anazaa kama shetani, eh?
Nakumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adamu, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Isipokuwa nani?
Ibilisi yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Yeye.
Je, mnamfanya yeye na kizazi chake?
Je, yeye Ibilisi? Kumbe Ibilisi naye ana nini?
Kizazi anazaa, anazaa.
Kumbe anafanyaje? Anazaa. Na hao Mungu wao wanafanyaje? Kwa hivyo game yao ni draw. Sisi hatuko huko. Hii Mungu ya kuzazaa tuko hiyo business. Mungu wetu azaizai anafanyaje? 25:2 Qur'ani. Mungu wetu ana hiyo business ya Ibilisi ya kuzazaa.
25.
Wetu anafanyaje sasa?
25:2.
Mungu wa haki kabisa ambaye ni khaliqul makhluq anafanyaje?
Mwenyezi
25:2.
Mungu ambaye ni wake peke yake
Mwenyezi Mungu ambaye ni wake peke yake, Mungu wetu ufalme wa mbingu ni wake na ufalme wa ardhi ni wake, wala
ufalme wa mbingu na wa ardhi, wala hakuzaa mtoto, hakuzaa mtoto, hakuzaa mtoto,
hakufanyaje? Hakufanyaje? Mungu wetu hakuzaa mtoto. Endelea.
wala hana mshirika katika ufalme wake,
Wala hana mshirika katika ufalme wake, Mungu wetu huyo. Endelea.
na ameumba kila kitu, kila kitu, kila kitu
Ameumba, ameumba. Kumbe hata Yesu ameumbwa na nani?
na Mungu.
Na Mungu wetu. Ameumba kila kitu. Azai. Wenu ndo nazazaa. Huyo wa kuzazaa business yake sisi hatuko. Mungu wa kuzaa biashara yake hatuko sisi. Akasema hao Waislamu hawajui kusoma nini sijui nini, mambo mingi tu ameongea, lakini hatuko huko. Mambo ya kusoma na kusomeshana hatuko hapa. Hapa ni kufundishana maneno ya Mungu. Hebu nifanyie ukarabati tu aya moja ambaye alisoma mwenyewe, kitabu cha Yohana 8:14 8:19.
8:14 na 8:19, 8:19 inasema, basi Yesu akajibu, mimi hamnijui
Basi Yesu akajibu, mimi. Yesu anawaambia Wakristo wote duniani, Wakristo wote duniani, nyinyi Wakristo hamnijui mimi, endelea, wala baba yangu hamumjui.
wala Baba yangu hamumjui. Kama mngalimjua mimi, mngalimjua na Baba yangu.
Kama mngelijua mimi na mngelimjua na baba yake. Sasa nawajulisheni sasa, mnafaa kujua aje huyu baba na mnafaa kujua aje huyu Yesu. 2:10 Malaki nakufundisha sasa kwa nini Mungu ameitwa baba na kwa nini Yesu anamuita Mungu baba, na kwa nini ukimjua Yesu utakuwa unajua huyo baba, na unafaa kujua aje huyo baba na huyu Yesu unafaa kujua kama nani.
2:10,
2:10 Malaki.
2:10.
Sikiliza hiyo elimu ya bure, hamjui, tunawafundisha.
Alafu huyu Mungu wao alizaa mataniti gani? Alizaa mataniti gani hiyo?
Ndio watajibu hapa. Soma hiyo.
2:10.
Labda walikuwa huko Mpumwani sijui. Soma hiyo.
Je, sisi
Je, sisi sote, kumbe sote pamoja na Yesu baba yetu ni ngapi?
sote hatuna baba mmoja? Mmoja.
Moja. Sote pamoja na Yesu baba yetu ni ngapi?
Ja.
Moja. Kwa nini awe baba yetu? Soma sasa. Mungu.
Mungu aliyetuumba sie mmoja tu,
Mungu. Kumbe Mungu aliyetuumba sote pamoja na Yesu ni ngapi?
ni mmoja.
Moja. Ni baba yetu kwa sababu amefanyaje? Ametuumba. Kwa hivyo Yesu ni kiumbe cha Mungu. Hiyo ndo unafaa ujue. Nafikiri dakika zangu zimeisha. Sasa narudi kama mwenyekiti sasa. Namshukisha yule mwalimu aliyeongea. Haya, Anwar kaa pale. Haya, shaka. Sasa narudi mimi kama mwenyekiti.
Yes.
Nafikiri mwalimu aliyesimama amepresent mada yake dakika 20 na ameeleza kwamba Yesu si mwana wa Mungu kimaandiko, na mwalimu wa Kikristo pia ameongea. Sasa narudisha microphone kwa mwenyekiti alete mwalimu wa Kikristo atakayeridhika. Aridhike tu na mada iliyotolewa. Nafikiri Anwar amekaa. Sasa huyu ni mwenyekiti. Namkaribisha mwenyekiti mwenzangu alete mwalimu na yeye, kisha tujue kama amekubali ama amekataa. Dakika 15 kisha tunaenda kwa maswali. Haya, karibu mwenyekiti mwenzangu. Haya.
Naam. Sasa point of information, Waislamu na Wakristo tusizipe hayo maduka tafadhali. Penye kuna duka tusogee kiasi iweze kuonekana inshallah. Naam.
Asante. Kwanza kabisa mwalimu wangu, mwenyekiti mwenza
Akasema mimi ni nani? Ati mimi ni nani?
Wewe ni kijana.
Ati sijui ni mwalimu wangu Zaburi 119 100.
Nifunze ni. Naam. 119. 100. Inasema
Niseme hey! Rudia tena.
nina ufahamu kuliko wazee.
Kuliko nani? Kumbe mimi niko na ufahamu kuliko nani?
Wazee ni mzee.
Huyu ni nani?
Alafu mwalimu, unajua amewika sana, lakini dawa yake ndio hii. Nimpe dawa.
Wacha mwalimu, wacha.
Nimeacha.
Mwalimu wangu, acha tuingie kwa andiko yake.
Nimeacha. Nimeacha.
Tushughulikie kwanza, alafu tutajua next itakuwaje, si ndio?
Naam. Naam, naam.
Amekuja hapa na sijui Anwar kwa shida gani jamani.
Naam.
Hebu fungua Mathayo 16.
Ada 10 na ngapi?
16.
16.
Aha.
Nimefika.
Ile sisema.
Ina 16 ngapi?
13.
16 13.
Pole mwalimu. Pole pole tu.
Simamisha muda kidogo tubadilishe betri.
Nisimamishie muda.
Haya mwalimu.
Na sijui mbona mu kijana nakusumbua.
Nimefika 18.
Akumi ilikuwa gani?
Kidogo. Mimi ndio nakuhesabia muda, naweza nikakukatisha, naweza nikakuongezea. Sawa?
Sasa safi safi.
Namba sasa.
Safi safi. Sijui hawa. Atuende mwalimu, umefika wapi?
Mathayo 18 18 16 Inasema basi Yesu.
Mathayo 16 tuanze 13. Basi sikiza hapo.
Naam.
Basi Yesu
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, watu hunena kuwa mwana wa Adamu ni nani?
akauliza wanafunzi, sikiza, watu hunena kwamba mwana wa Adam ni nani?
Naam. Naam.
Tunazungumzia nani?
Yesu wa Mungu.
Ambaye ni mwana wa nani? Mwana wa Adam hatukatai. Yesu ni mwana wa nani?
Naam.
Unajua ubaya wa ndugu zetu wanajua Yesu kuzaliwa jameni.
Mwana wa Adamu. Naam. Naam.
Yaani ukiuliza Anwari Yesu ana miaka ngapi?
Naam.
Ataanza kuhesabu mahali ambapo Yesu Mariamu alifanya nini?
Alizaa.
Alimzaa. Imagine.
Naam.
Hajui ya kwamba Yesu alikuwa tangu nini?
Tangu mwanzo.
Sasa ukiuliza kwamba mwana wa Adam ni nani? Yesu anauliza mwana wa Adam ni nani, si ndio?
Naam. Ni nani? Naam.
Jibu imetolewa 16 ni gani?
16 inasema
Tunauliza kwamba mwana huyu wa Adam ambaye ni Yesu, sawa kabisa, ni nani sasa?
Simioni Petro akajibu,
Twende sasa, sikiza jibu ya Simoni Petro, akajibu akasemaje?
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndiwe Kristo aliye nini? Kisha Yesu akamwambia amepata 17, si ndio?
Inaendelea kusema naam.
Mwalimu acha tu. Akakuja akasema kwamba hiyo ni injili ya Mathayo.
Naam. Naam. Naam.
Na Mathayo sijui ni mwizi, sijui Mathayo ni nani, alimpa majina mengi tu, si ndio? Mwalimu wangu, nipe Qur'ani 66:1.
Naam. Qur'ani 66
Atuone habari ya Muhammad vipi?
66.
Yaani sikiza, yaani Mathayo hawezi kuwa mtumishi wa Mungu juu alikuwa nini?
Naam. Naam. Ati alikuwa mtoza ushuru.
Juu alikuwa eti sasa anasema kwamba huyu mwizi atasema nini, anajua nini? Sikiza 66:1.
66, yani sura ya Muhammad.
Sura 66:1.
Sura 66 nimeshika pale.
Inasemaje?
Inasema, ewe mtume,
Mtume. Sikiza, mtume.
mbona kwa nini unaharamisha alichokuhalalisha Mwenyezi Mungu?
Nini? Twende. Unaharamisha. Kumbe Mungu akihalalisha, Muhammad anafanya nini?
Anaharamisha.
Mungu akisema hii ni mbaya, Muhammad anakubali ni nini?
Ni nzuri wa Mungu.
Na wanasema ni mtume wa nani? Sasa mwalimu wangu, sasa ni nini?
Naam.
Huyu anaweza kuwa mtumishi wa Mungu huyo?
Hapana.
Yaani Mungu akikataa kitu anakubali. Na tumesoma wapi hapo? Unajua tumesoma wapi?
Hiyo ni Qur'an.
Hebu inua juu watu waone. Unajua watu wanaweza shangaa tunasema maneno gani? Inua Qur'ani tu mwalimu.
Ndio hiyo.
Hiyo ni nini?
Hiyo ni Qur'an.
Imesema mtume anahalalisha Mungu ambacho alifanya nini?
Aliharamisha.
Habari gani hiyo? Mwalimu wangu akakuja akasema
Naam. Naam.
Mathayo na Marko wanajinini? Wanajigongesha, si ndio?
Naam.
Akaenda akasema Marko 8 akisema kwamba Marko anasema Yesu ni mwana wa nani?
Naam. Mwana wa Mungu.
Sasa wewe utafikaje Marko 8 na hujasoma Marko 1 jamani?
Hatari.
Hao watu tutawafundisha aje?
Marko 1:1 Marko.
Moja moja.
Biblia inasema katika Marko 1:1, mwanzo wa injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Inasemaje? Nani? Nini?
Mwanzo wa injili wa Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Nani? Sasa akasema kwamba, akasema hivi ati Yesu ni Kristo.
Naam. Naam. Naam.
Hivyo ndivyo Marko alifanya nini?
Amesema
Acha tuulize huyu Kristo ni, natoa maandiko tatu. Maandiko ngapi?
tatu.
Tatu ambayo inasema Kristo ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Mwalimu wangu Yohana 20:31.
Naam. Yohana 20.
31.
Kitabu ni cha Yohana 20:30 inasema, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo, Kristo, Kristo mwana wa Mungu.
20:31. Yeye inasemaje? Yeye iseme nini? Twende. Ya kwamba Yesu ndiye nani? Yesu ndiye nani? Nani? Kumbe Kristo ni nani?
Yesu mwana wa Mungu, si mwana wa Mungu.
Nao wanasema Yesu si nani? Sasa hao watu na mbona watusumbue hivi?
Hatari.
Ndio nilikuwa nauliza Anwar, mbona wanatusumbua hivi? Unajua Anwar wanajua.
Alafu najua mwalimu
Watu nahurumia ni hao vijana.
akakimbia ati yo mara alisulubishwa na mada ni wa mwana wa Mungu.
Sasa na mmezungumzia mada.
Mada hii hatujazungumza, mada ni Yesu mwana wa Mungu.
Huyu jamaa wa wapi? Sasa huyu jamaa ametoka wapi? Kama huyu ndo mwalimu, itabidi wafanye kazi nyingine kutafuta mwalimu mwingine. Na ametoka wapi huyu John?
Ndio nashindwa. Huyu ni msabato.
Yaani wameharibu pesa kutafuta huyu jamaa, lakini mambo mengine tofauti. Mwalimu akasema tusome kitabu inaitwa Qur'ani 2:216.
Naam. 2 Qur'ani. 2 ngapi? Na naam.
2:100. Qur'ani inajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Inasema 2:116.
Piga ufafanuzi yake. Piga ufafanuzi.
Maelezo yake, yani tanbihi 100 ngapi?
Twende. Yaani sababu nusuru, mbona haya ilishuka 116.
Wakristo, wana Kristo wanadai kuwa wanaamini, wanamuita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu eti Mwenyezi Mungu alimuita mwanawe.
Wakristo wanadai aje? Nini? Nani? Twende. Kwa nini? Nini? Mwalimu wangu,
Naam.
kumbe Allah Mungu wao anajua kwamba Yesu ni nani.
Naam. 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 Ni mtoto wake.
Sasa hawa tunawasaidiaje?
Hatari.
Yaani Qur'ani inajua Yesu ni mwana nani?
Ni mwana wa Mungu.
Na sasa hawa wanakuja kukataa 19:19 Qur'ani.
19:19, yani sura ya Maria, Suratul Maria.
Naam. Yaani na kitu inanifurahisha mwalimu, unajua yani mama ya Yesu anatambulika hakika.
Naam.
Hadi kuna sura ya mama ya Yesu na hakuna sura ya Amina, si ndio?
Zaidi hata kuliko mama ya Muhammad. Hakuna hata ya Hadija.
Eti. Oi, twende.
19:19 inasema malaika akasema, naam, naam, akasema hakika mimi nimejikinga na kwa Mwenyezi Mungu.
Iseme. Kidogo twende pole pole mwalimu. Malaika akasema, hakika mimi wewe. Hiyo ni Qur'an gani nasoma?
Hii ni Qur'ani 19:19 mwalimu.
Twende.
Malaika akasema hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ni nani? Twende. Nini? Kumbe malaika alitoka wapi?
Alitoka kwa Mungu, ameleta habari, habari njema, mwana mtakatifu.
Akiwa amefanya nini? Akiwa na ameleta habari kwamba Mariamu atazaa nini? Alikuja ampatie mwana, si ndio?
Ndio
Huyo mwana alitolewa wapi?
kwa neno.
Yaani nauliza swali hivi, swali rahisi Amepewa mwana aletee Mariamu.
Naam, naam, naam.
Yaani ingekuwa kwamba mtoto angepotea kabla Mariamu kufikishiwa, huyo mtoto angekuwa wa nani?
Wa malaika.
Wa Mungu. Wa malaika.
Naam.
Malaika anazaa mwana. Malaika ni mtume.
Hawezi sasa.
Malaika ni mtume, ametumwa alete nini?
Malaika ametumwa alete habari kwa Mariamu,
Kwa nani? Kwamba atazaa. Yaani Mariamu ukimuuliza mtoto ni wa nani atakwambia ni wa nani?
ni wa Mungu.
Imagine. Na wanakataa leo. Mwalimu wangu, nipe ngapi?
Naam.
18, 19, 88.
19:88 Qur'ani. Yaani akaja akasema ati mara roho mara roho.
Tutaingia hapo mwalimu. 88.
19:88 Qur'ani inasema mwalimu, nimekamata 19:88 inasema 19 themanini na ngapi?
Inasemaje? Ita mwalimu. Twende. 19, 88.
88 inasema na makafiri husema Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema,
Na makafiri wanasemaje? Twende.
anajifanyia mtoto.
Twende.
Bila shaka mumeleta juu jambo lichukizalo kabisa.
Ila kufanya nini? Yaani wanasema kwamba ili jambo la Yesu la Mungu kuwa mwana, kuwa na mwana linafanya nini?
Na ni la kuchukiza, linachukiza kabisa.
Ati linafanya nini? Maliza chini.
Inamalizia ikisema zinakaribia mbingu kuta hatari hapa mwalimu.
Inasemaje? Ati zinakaribia nini? Kufanya nini? Twende.
Hii zinakaribia mbingu kutakuta kwa tamko hilo na ardhi kupasuka na milima kuanguka.
Kufanya nini? Kwa sababu gani? Na ardhi kupasuka. Kufanya nini? Ati ngoja mwalimu.
Naam.
Ati ardhi inatatuka.
Naam.
Ati milima inafanya nini?
Inaanguka vipande vipande.
Vipande. Ati kwa sababu kusema nini?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa mimi nimesema imepasuka wapi?
Hatari.
Sasa lakini Qur'ani na mambo gani ya jamani, mtu wa Mungu? Ati sasa ardhi inapasuka pasuka kwa sababu ati tunasema Mungu ana nini?
Hatari. Yesu
Kumbe hii kusema Mungu ana mwana iko na nguvu.
iko na nguvu, inatetemesha ardhi.
Mpaka inatetemesha nini? Ndugu zetu tutawasaidia. Jamani mwangu, nilikuwa natoa maandiko tatu.
Naam.
Kristo ni nani?
Naam. Kristo ni mwana wa Mungu.
Kristo ni mwana wa Mungu. 11:27 Yohana.
11 ngapi?
27 Yohana.
11:27 Yohana 11
27 Yohana. Inasemaje?
inasema 21, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu ya 20 na ngapi?
Iseme. Akamwambiaje? Hiyo 27. Hiyo ni ngapi mwalimu?
11:20 27 inasema akamwambia naam,
Hiyo 27.
Mwalimu wangu 4:27 Yohana.
Naam. 4:27 Yohana. Niko pale mwalimu wangu.
Fika pale. Yaani maandiko haiwezi potea.
Inasema 4:27 inasema mara hiyo wakaja wanafunzi wake.
Twende. Hiyo ni 4:27.
27.
Mwalimu.
Naam.
27 Yohana.
Hiyo ni Yohana.
Tutaangalia baadaye hiyo.
Naam.
Yaani ile inasema kwamba mwalimu rudi 11.
Naam. 11.
Lazima tuwapate. Ama fanya hivi, tuende Matendo 8:30 na ngapi?
Naam. Mitume
8:36.
36.
Naam, tuone kama hivi Kristo ni mwana wa Mungu. Sisi tumalize.
Matendo ya Mitume
Tushaambia Mungu ashakubali Yesu ni nani?
ni mwanake,
Yesu ashakubali yeye ni nani?
mtoto wa Mungu,
Wanafunzi wa Yesu wamekubali Yesu ni nani?
ni mwana wa Mungu.
Sasa tunawaambia nini tena? Twende soma andiko.
Matendo ya Mitume 8 ngapi?
Naam. 8:36.
8:36. Biblia inasema wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji, yule towashi akasema, tazama maji haya ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Iseme. Wakiendelea njiani. Yule towashi akasemaje? Tazama. Kina nizuia twende.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote unawezekana.
Akasemaje? Ukiamini kwa moyo wako. Twende.
Akajibu akanena, naamini
Akasemaje? Nani?
kwamba Yesu
Nani? Yesu nani? Ni nani?
Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Nini? Kumbe iko wazi ya kwamba Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Hao watu wanafaa kuamini Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Ndio tuwafanyie nini? Tuwabatize, si ndio?
Naam.
Lakini Anwar hatuwezi mbatiza huyu, hata anaweza iba sadaka huyu.
Kabisa.
Huyu ukimpa huyu, ama tukimbatiza tutambatiza maji moto sana huyu.
Na tutie pilipili.
Hiyo itakuwa sawa kabisa huyu.
Na viboko tatu.
Ni muhimu.
Na viboko tatu.
Mwalimu 11:27.
Naam. 11. Gani?
Yohana, umesoma vizuri kweli wewe.
Yohana nimefika.
Hebu soma 27.
11:27. Biblia inasema akawaambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba yeye mwalimu wangu.
Inasemaje? Sasa ulikuwa unasoma nini wewe sasa? Twende.
Inasema naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni.
Inasemaje? Nani? Yaani wewe ndiye Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hao wanasema Kristo wanaachia, hawataki kuendelea mbele.
Wanaachia, wataki.
Sasa anakuja anasema Biblia imefanya nini? Imegongeshwa gongeshwa, imetoanishwa, ikaongezwa sijui nini, si ndio?
Naam.
Mwalimu wangu, nipatie ngapi?
Naam.
5. Nipatie Methali. Methali 30 mstari wa 5.
Methali 30. Mwalimu nimefika
Ama 3:14 Mhubiri.
3:14 Mhubiri. Acha nikamate mwalimu wangu.
Hatushamaliza sisi, hakuna kitu tunahitaji tena.
Tatu ngapi?
2:14 Mhubiri.
Mhubiri.
Kisha ndo tutakuja na hadithi sasa.
Tatu ngapi?
14 Mhubiri.
Mwalimu nimekamata Mhubiri.
Na
3:10 na ngapi?
sijui mbona Anwar afanye kazi zote.
14.
Yaani hawa si watu wako hapa.
Inasema
Ndio karaoke kwa hapa. Yaani hawa si watu jamani.
hata 3:14 Mhubiri, najua ya kwamba kila kazi afanyalo Mungu itadumu milele.
Twende. Mhubiri. Kila kazi afanyayo Mungu Kumbe kazi ya Mungu itafanya nini?
Itadumu milele.
Naye anakuja anasema kazi ya Mungu imefanya nini?
Ati haitadumu.
Eti imetolewa, si ndio?
Naam.
Kumbe yeye ni nani? Ni mwongo, si ndio?
Ni mwongo.
Na waongo wanaenda wapi?
Motoni.
Atakuwa kuni nono huyu.
Hatari.
Haya, asante mwalimu wangu Erikson kwa mafundisho mazuri kwamba Bwana Yesu ni mwana wa Mungu na kwamba utakapoamini Bwana Yesu kwamba ni mwana wa Mungu kuna faida yako, na utakapomkataa kuna madhara, na pia kwamba ukimwamini Yesu kama mwana wa Mungu baadaye uweze kubatizwa. Sisi tuko tayari tu kukubatiza ikiwa utaamini, na pia niweze kuweka wazi tu, hakuna yeyote ambaye ameweza kukandamizwa asiweze kuingia katika mahali ambapo atapata haki, ikiwa ni katika Uislamu au ikiwa katika Ukristo. Sisi Wakristo tunakubali ikiwa atapata haki. Nyinyi kwa Waislamu, sijui kama mkiona Muislamu amekubali haki katika Ukristo, kama mtakubali kwamba tuweze kumbatiza, lakini sisi tuko tayari ikiwa atapata haki. Ndugu zangu, niweze kumkaribisha mwalimu wangu, na kabla hajakuja niweze kumwambia asikue vuguvugu.
Kama ni baridi hakuwe baridi, kama ni moto awe moto.
Aya, mwenyekiti, nakushukuru. Mimi nimechukua mic kama mwenyekiti na walimu wako wengi, saa ile hawakuwepo, lakini tatizo nayoona ni kwamba watu hawajui Biblia, ndio tatizo. Kuna mtu ananiomba nije nibatizwe na sijajua nani amempa hiyo taarifa, kwa sababu najua Yesu alikuwa akituma watu na hajawaambia wabatizwe. Na andiko ziko tu. Mimi sitabatizwa, na sababu sitobatizwa ni Biblia yako. Wakorintho wa kwanza 1:17. Soma hiyo kwanza.
Wakorintho wa kwanza,
Kisha wewe ni lazima usilimu. Must, na ni Biblia imesema. Soma hiyo.
Wakorintho wa kwanza 1:17 inasema, maana Kristo hakunituma ili nibatize, nibatize,
1:17. Maana huyu Yesu nifanyaje? Hakunituma nifanyaje? Kumbe Yesu hakutumana watu kufanywa nini?
wabatizwe.
Nyinyi sasa hii injili yenu ya kubatizana sijui mlitoa wapi? Yesu hajawahi tuma watu hata Yesu mwenyewe hajabatizwa, my friend. 4:2 Yohana. Yohana 4:2.
4:2 Yohana.
Soma hiyo. Wala Yesu mwenyewe hakubatiza. Soma hiyo.
Lakini Yesu
Sikiza, Yesu mwenyewe.
mwenyewe hakubatiza, hakubatiza.
Lakini Yesu mwenyewe hakufanyaje? Ndio biashara hiyo. Mambo ya kubatizana hiyo ni ushirikina, upagani, wekeni kando. Hapa tunaongea maneno ya Mungu. Mimi naleta mwalimu, kisha wewe kusilimu ni lazima. Yesu amesema lazima usilimu, na ukitaka andiko walimu watakupa. Must usilimu. Ukikataa motoni tena, khalidina fiha abadan, utakaa huko motoni maisha yako yote. Yaani wewe tena wewe mzuri kuchoma, hata usisilimu. Wewe uko vizuri sana kuchoma, uko na mafuta mzuri sana. Haya, mwalimu mzee Ali Sheikh, huyu ni Sheikh sasa. Mfundishe huyu mtoto, usimpeleke mbio, mfundishe tu, huenda akasilimu. Lakini ukisilimu wewe utakuwa unafagia msikiti. Haya. Huyu hawezi pewa kazi ya kufagia tu msikiti. Haya, karibu mwalimu.
Shukran mwenyekiti, uliulizwa lazima ujibu, umejibu.
Jazakallah khair. Hadi jana ukamfanya Mungu, leo ni mwana. Allahu Akbar. Na wale watu wanasikiza jana Yesu alikuwa Mungu na leo akafanywa mwana, basi tafakari sana ndugu yangu, mahali ulipo umekalia kiti ya moto. Yesu hawezi kuwa Mungu jana na leo akawa mwana wa Mungu. Somee baba Qur'ani, alianzia Qur'ani 66:1.
66 lima tuharrim 66 66:1.
Ndio akakoroga koroga hapo. Moja baba. Tunaweka Yesu kwa wazazi wake na Mungu ni Mungu, Mungu hana maana. Twende baba.
Wana revise. Ewe Mtume, mbona kwa nini unaharamisha alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu?
Mtume. Hey! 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 Ni Mtume Muhammad anaambiwa, mbona unaharamisha yale Mwenyezi Mungu amekuhalalishia? Twende baba.
Unatafuta radhi za wake zako,
Mtume anaambiwa unatafuta radhi za wake zako.
ndio maana unafanya hivi.
Hey! Ndio maana unafanya hivi, shuka chini baba.
Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe,
Na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kurehemu.
mwenye kurehemu.
Mtume ameambiwa asifate maneno ya wake zake, afate maneno ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amemsamehe na amemrehemu. Allahu Akbar. Huyu ndio Mwenyezi Mungu amemsamehe na amemrehemu. Kisha akaporonga poronga kitu hapa. Kwani nani anajua mtoto ni wa nani? Ni mama au ni baba?
Ni mama
Kwani kuna Mariamu, kuna siku Mariamu alisema Yesu babako ni Mungu. Kama uko naye ukisimama hapa toa hiyo haya. Kama Mariamu aliwahi kumwambia wewe Yesu usiwe na wasiwasi, wanadamu wajue babako ni Mungu. Toa hiyo aya kwa Biblia. Allahu Akbar. Nisomee baba, tunaangalia utatoa. Utatoa. Mariamu aseme babako ni Mungu. Mnasikia Waislamu? Aya. Atatoa wapi hiyo aya? Na usikose kutoa. Haya, toa. Somee Qur'an, nisomee baba. Qur'ani, kwani kuna wale watu walikuwa kabla yao. Qur'ani 10:30, soma baba.
10:30.
Suratu Yunus 30 inasema huko kila mtu atayajua aliyotanguliza na watarudishwa kwa Mwenyezi Mungu
Twende baba. Iseme baba. Hey, huko kila mtu hey, yale ulitanguliza unaijua mwenyewe na Mwenyezi Mungu anajua, na wewe utarudishwa kwa Mwenyezi Mungu.
Mola wao wa haki.
Mungu anasema yeye hana mwana, lakini wewe unambandikiza, unasema wewe Mungu hujui, sisi Wakristo tunajua. Unaambia Mungu Yesu ni mwanako. Je, wale wanadamu walisema Yesu ni mwana wa Mungu, wana akili timamu au ni wenda wazimu au ni watu wasiojua kusoma? Allahu Akbar. 4:13 Matendo.
4:13 Matendo ya Mitume 4:13 inasema
Hey, iseme baba. Hey. Alafu ulisema majini ndio walisema Mungu hana mwana. Nitakuonyesha majini wale wako kwenu pia wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo nyinyi na majini imani yenu ni moja. Twende baba.
basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Hey. Sikiza, mnasoma mambo ya Petro na Yohana. Tunaambiwa ujasiri, walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na wakajua wale watu ya kwamba Petro na Yohana hey, ni watu wasio na elimu.
na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa,
Wale watu waliosema Yesu ni mwana wa Mungu hawana elimu wala maarifa hawana.
hawana maarifa.
Wewe unaangalia ile aya imewekwa ndani ya Qur'ani tu, lakini hiyo kwa Biblia yako huoni. Na ukisimama hapa unasema Yohana amesema. Yohana tunaambiwa hana elimu na maarifa hana, na asiyekuwa na maarifa ni mpumbavu. Je, Qur'ani yatuambiaje? Qur'ani 18. Majembe zianze kwanza. 18:4 baba. Hey.
18:4 wayundhiru alladhina, inasema na kiwaonye
Twende baba. Hey. Qur'ani inakuonya. Qur'ani imeletwa duniani na Mwenyezi Mungu ili ikuonye wewe mwanadamu.
wale
Wale wanaosema, nyinyi mnaosema Mwenyezi Mungu.
wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Qur'ani imekuja kukuonya wewe mwanadamu unayesema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Wao hey,
Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
nyinyi hata mababa zenu ambao kina Yohana hawakuwa na elimu, na nyinyi pia hamna elimu.
wala baba zao
Hey, wala baba zenu ambaye kina Yohana hawakuwa na elimu wala maarifa hawakuwa nayo, na nyinyi pia hamna elimu wala maarifa hamna.
hawana ujuzi,
Twende baba,
hawana ujuzi juu ya jambo hili,
twende baba. Ndio maana mnageuza, jana alikuwa Mungu, leo ni mwana wa Mungu. Elimu hakuna na maarifa hakuna. Twende baba.
Ila wanajisemea tu.
Ila mnajisemea tu mambo yenu.
Ni neno kubwa hilo
Ni neno kubwa hilo mnayozungumza mkasema Yesu ni mwana wa Mungu,
litokalo katika vinywa vyao.
litokalo katika vinywa vyenu.
Hawasemi hawa, ila uongo tu.
Hawasemi, nyinyi hamsemi, hey, ila uongo tu. Yale mnazungumza ni uongo tupu, hakuna ukweli hata moja. Kama mko na ukweli mtuambie. Mariamu akamwambia Yesu, we babako ni Mungu. Aya kwa Biblia. Je, sio baba Qur'ani. Tuangalie Matendo ya Mtume. Matendo ya Mtume. Kabla hatujaenda kwa Matendo ya Mtume, nisomee kitabu cha Mathayo 1:1.
Mathayo 1:1.
Tunaambiwa tuangalie kitabu cha Mathayo 1:1.
Alafu akasema Anwar ataiba sadaka na suti yake amenunua na sadaka wa Kristo.
Ibia sadaka nani? Hata viatu hana. Sadaka watatoa wapi?
1:1 Injili Injili Mathayo 1:1 Injili alivyoandika Mathayo Mtakatifu 1:1.
Hey, Injili. Unasoma kitabu gani? Mathayo 1:1. Injili Hey, hey,
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
hey,
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi,
hey. Biblia inatuambia Yesu ni mwana wa Daudi. Biblia mwenyewe imetuambia Yesu ni mwana wa Daudi. Chuka baba.
mwana wa Ibrahimu.
Mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Kwani Biblia imekosea? Imekosea ikisema Yesu ni mwana wa Daudi? Je, tuangalie mahali Bwana Yesu yupo. Amekula raha mahali aliko. Umaskini ndio imeanza. Umaskini haitaisha sababu wako nayo. Sio baba. Marko 6:3.
Marko 6:3 6:3 wanaiba mtoto huyu, si yule seremala
Tumpatie Mariamu mtoto wake, au mtoto ni wake. Huyu sule seremala.
mwana wa Mariamu.
Wewe njoo umtoe kwa Mariamu mpelekee Mungu. Biblia inatuambia Yesu ni mwana wa Mariamu. 7:51, twende kule mbinguni tuangalie mahali Bwana Yesu amepumzika kwa raha zake. Pale kama atakuwa ni mwana wa Mungu, basi tusema ni mwana wa Mungu. Kwa sababu hii imani ni imani ya maibilisi, hatuwezi kubaliana na ibilisi. Twende baba. 7:55.
7:55. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Hey, kuna mwanadamu alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Na Roho kidogo baba, na Roho Mtakatifu haiwezi kutudanganya kwa sababu ni mtumishi wa Mungu.
akakaza macho yake,
Huyo Roho Mtakatifu, yule mtu alijazwa na Roho Mtakatifu, tusikize anatuambia nini. Twende baba.
akakaza macho yake
Huyo aliyejazwa na Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akatazama mbinguni,
akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
akauona utukufu wa Mungu
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu, akasema yule mwenye roho, tazama,
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu,
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Nafasi ya Yesu kuwa mwana wa Mungu duniani haipatikani, wala kule mbinguni haipatikani.
Mwalimu, betri zibadilishwe, muda imesimama.
Haya, sawa sawa. Mungu wenu anaumbaumbaje? Kwani Yesu aliumba wapi? Yesu aliumbwa ndani ya tumbo ya Mariamu, na wewe ukaumbwa ndani ya tumbo ya Mariamu, kwa sababu nyinyi nyote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Na nitakupatia hizo aya zote hapa, Mungu anaumba namna gani? Vile ulivyoumba ndani ya tumbo ya Maria mamako, ndio Yesu pia aliumbwa ndani ya tumbo ya Mariamu ambaye ni mama yake. Somee Qur'ani baba. Nisomee Qur'ani. Aliporonga tu. Nisomee Qur'ani 2:116. Aliporonga tu na hakuna kitu ameongea hapa. 16.
2:116 16 inasema, na makafiri wanasema,
Na ndio wewe alikuwa anajisomea hiyo aya.
kafiri mwenyewe, na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Na makafiri wanasema wale wanasema Mwenyezi Mungu ako na mtoto, Qur'ani inajua ya kwamba wao ni makafiri. Twende baba. Na ukisikia kafiri ujue ni sifa.
Ametu
Usione kafiri ni matusi, ni sifa ya mkanushaji. Na hiyo kafiri nitakupatia paka ndani ya Biblia. Yuda 4:1. 1:4.
1:4
Usifunge hiyo aya. Yaani watu wakiambiwa kafiri wanakasirika. Sio sisi ndio tumesema, vitabu ndio zimesema. Na ukisikia kafiri ni sifa ya mtu, maana yake ni mkanushaji.
1:4. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kuna watu, kuna wanadamu waliojiingiza kwa siri.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Watu, Qur'ani imetuambia kuna wale watu wameandikiwa hukumu ya kuwa makafiri. Maana yake ni wale wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, na wengine ambao wanakanusha Mwenyezi Mungu wanasema Mungu ni zaidi ya moja, na wengine wanasema Mungu anazaa. Qur'ani inatuambia hao ndio makafiri. Twende baba.
makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Makafiri. Biblia inatuambia kuna wale wanadamu waliandikiwa ukafiri. Maana yake hao waliandikiwa ukafiri ndio wale wanabadilisha neema ya Mwenyezi Mungu. Neema ya Mwenyezi Mungu ni gani? Mwenyezi Mungu alimuumba Yesu, akampatia Yesu, akamuumba Yesu na akampa Mariamu. Wanadamu wanasema hapana, hakuumbwa. Twende baba.
wabadilio neema ya Mungu wetu
Wanabadilisha neema ya Mwenyezi Mungu, wanabadilisha neema ya Mwenyezi Mungu kwa ufisadi.
kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola
Nao wanamkana yeye aliye peke yake Mola, kwa sababu walimfanya Yesu jana Mungu, wakasema Yesu ndiyo Mungu. Maana yake walimkanusha Mwenyezi Mungu aliyemuumba Yesu. Twende baba.
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Hey! Hii ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu. Ukisikia kafiri usikasirike, ni sifa ya mkanushaji. Rudia kwa Qur'ani baba, hiyo 16, 116.
116.
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Ni dakika tatu eh? Allahu Akbar. Twende baba.
ameepukana
Mwenyezi Mungu ameepukana na hiyo.
na hilo, bali ni vyake vyote hivyo vilivyomo mbinguni
Hey! Bali ni vyake, vyote ni vyake. Yesu ni kiumbe wa Mungu, wewe mwanadamu kiumbe wa Mungu, wanyama viumbe vya Mwenyezi Mungu, na dunia na vilivyomo vyake yote ni vya Mwenyezi Mungu.
na ardhini,
Twende baba.
si watoto wake.
Sio watoto wake. Kama Mungu amezaa, amezalia maternity gani? Somee Qur'an. Alisema Mungu anaumbaje? Somee nini Qur'ani baba? 42 49. Sikiza Mungu anaumba namna gani?
42
49 Qur'ani.
42 49
Mkono wa paka dakika ni 3 baba. Nataka kufungua Biblia pia.
42 49, nishafika 49.
Hey! Hey!
Inasema ufalme wa mbingu na ardhi
Hey! Ufalme wa hapa mbinguni na wa ardhi ni wa ardhi ni ya Mwenyezi Mungu.
ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo,
Twende baba. Yeye Mwenyezi Mungu anaumba apendavyo, akitaka anaumba kwa hiyo mawe atoe mtoto. Ni amri ya Mwenyezi Mungu na huwezi kumzuia. Twende baba.
anampa mtakaye watoto wa kike
Yeye Mwenyezi Mungu anampa mtakaye watoto wa kike
na anampa mtakaye watoto wa kiume,
na anampa mtakaye watoto wa kiume, au
au huwachanganya watoto wa kiume na wa kike
yeye Mwenyezi Mungu akitaka anakuchanganyia watoto wa kike na watoto wa kiume kwa mtu mmoja, na akitaka anakufanya tasa.
kwa mtu mmoja, na humfanya tasa
Huyu ndio Mungu ambaye sisi Waislamu tunamwabudu.
amtakaye.
Je, kwa Biblia nayo inasemaje? Mwanzo 33:5 baba.
Mwanzo 30 na ngapi?
3:5.
33:5.
Hey.
33:5 inasema akainua macho yake
Hey. Kuna mtu aliinua macho yake
akaona wale wake na watoto,
akaona kuna wanawake na watoto. Huyu ni Suleimani, aliangalia juu mbinguni akaona kuna wamama na watoto, akawauliza,
akauliza, ni nani hawa walio pamoja nawe?
ni nani hawa walio pamoja nawe?
Akasema,
Yule mama akasema, ni watoto Mungu.
ni watoto Mungu, ni watoto Mungu aliyempa mtumwa wako
Ni watoto, ni watoto Mwenyezi Mungu aliwapatia watumishi wako kwa neema yake.
kwa neema yake.
Yesu alizaliwa kwa neema ya Mungu, na wewe mwanadamu wa kawaida ukazaliwa kwa neema ya Mungu. Yesu nafasi ya kuwa mtoto wa Mungu duniani haipatikani wala kule mbinguni. Isaia 44 44 24. Imeisha.
Haijaisha bado.
Haya, mwenyekiti, karibu sana.
Haya, mambo iko sawa. Ike huyu ni ex Christian, alikuwa Mkristo mkulaji mkubwa wa nguruwe. Alikuwa na shiba sana nguruwe, lakini baadaye kwa neema ya Mungu akasilimu akawa Muislamu, hali tena punda. Kaa Sheikh Salim Ngugi, dakika 3, uliza swali kisha nimpe mwenyekiti alete mwalimu wa kujibu, na usiulize swali ngumu, watatoroka watu watafutwa kazi hawa, ujua wanaandikwa na kanisa, mshahara itakatika ukiwauliza swali ngumu washinde kujibu. Haya, karibu mwalimu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dakika ni tatu. Kwanza nimewasikiza hawa nikashangaa kama hawa ndio walimu wa Kikristo, basi Ukristo umezama. Kwanza huyu kijana nadhani hajaenda shule vizuri kasoma. Kuna tofauti ya mwana na mtoto. Kama kuna mwalimu wa Kiswahili hapa atakwambia kuna tofauti kubwa ya mwana na mtoto. Hawa naweza waita wanangu, lakini siwezi waita watoto wangu. Hiyo ni tofauti mbili. Aliposimama hapa sijaona ametoa hata aya moja, Yesu mtoto wa Mungu, sijaona ametoa sijui mwana mwana mwana. Sasa sijui kama huu ndio Ukristo au tatizo ni nini, sijui ni masomo au shida iko wapi. Haya, kata hiyo dakika, gari ipite, alafu barabara kubwa tu, we njoo kata vizuri. Hapa tunawasilimisha Wakristo kwa sababu wamemkataa Yesu kabisa, lazima wawe Waislamu sasa.
Tuendelee mwalimu.
Iko sawa eh? So nimejaribu kumuelewa alipokuwa anafunza, kisha Hawa watu wanacheza katika aya za Qur'ani 2 Sura Bakara 116.
100.
Alafu namna alijaribu kuigeuza hii ujanja ilikuwa ya kutafuta sadaka, na ndio kaambia mwalimu wetu ati akija hamwezi kumpa department ya sadaka. Kwanza sadaka hufai kumpa mchungaji, huo ni wizi. Hiyo ni wizi. Wanaibia watu sadaka zao, na ukitaka uweke mada hapa, sadaka hawafai kula wachungaji, sadaka ni za maskini. Mmeibia Wakristo sana, ndio mnaangalia kanisa zinakuwa kama kioski. Hii ni kanisa, hii ingine ni kanisa, ile iko pale ni kanisa. Yaani hii area yote msikiti ni hii moja. Kama kweli nyinyi ni wa kweli, kwa nini msiweke kanisa moja? Hii ni mambo ya kutafuta tu tumbo. Ndio unaona kanisa zinakaa kama vibanda, yaani laini moja kuna kanisa saba na ijazi watu. Safiri wewe, alafu niinjike swali yangu 2:116 Qur'ani. Chacha wewe.
Usiwafilisishe basi.
Hawa ningewatengeneza tu vizuri kwa sababu ni kutamba tu, sioni kitu kingine. Safiri.
Na makafiri wanasema
Sikiza, aya yenyewe inazungumzia kuhusiana na makafiri. Usemi wa makafiri wanaosema wanasemaje?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu.
Sikiza, ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu, akaenda fafanuzi yake 2:116 fafanuzi yake. Sikiza. Hii ujanja ilikuwa zamani baba, imeishwa na wakati. Dakika ni moja eh? Basi wacha nitakuja dakika 5.
2:116
6:1 Mwanzo niulize swali yangu, acha hiyo nitakuja kumalizia. 6:1 Mwanzo niulize swali yangu.
6:1.
Swali nauliza tena nyepesi ndio nije dakika 5.
Ikawa wanadamu
Sikiza vizuri, ikawa wanadamu
walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
walipoanza kuzidi katika uso wa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao.
na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu,
Sikiza, wana wa Mungu.
wana wa Mungu.
Hapa mwanzo tunaambiwa wana wa Mungu. Swali yangu nyepesi sana, hawa wana wa Mungu wako katika Mwanzo, majina yao nahitaji hapa. 6:1. Hawa wana wa Mungu wanaotajwa jina yao nani, ili tuone kama ya Yesu iko, ili tuone kama yeye ni mmoja wao. 6:1. Hawa wana wa Mungu majina yao gani? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Brother, wewe duka duka. Hapo sitaki jam na wengine wako mbele.
Huyo mwalimu, naam, huyo mwalimu ameshuka, anaitwa Salim Ngugi wa Nyoike.
Naam.
Ameenda akasilimisha, ameenda kwa Kikuyu, na hiyo taarifa una Sasa hivi Wakikuyu kule wote washasilimu. Wabaki tu hapa peke yake. Central wote washaisha. Huyu naye amesilimu, wengi wote wamesilimu. Huyu ameuliza swali na swali ndio hii, mwenyekiti, swali yetu ifanyiwe uadilifu. Swali ijibiwe kama ilivyoulizwa. Ndio hao walimu wa Kiislamu waridhike. Swali imeulizwa kutoka katika Mwanzo 6:1-2. Wametajwa kuna wana wa Mungu. Hao wana wa Mungu majina yao ni kina nani? Na ni Mwanzo, sio katika Injili eh? Hiyo ni kitabu ya Mwanzo, ni kitabu ya kwanza Biblia. Ya kwanza ukifungua tu Biblia inaitwa Mwanzo. Hapo ndo Mwanzo. Hiyo Mwanzo wametajwa wana. Hao wana wa Mungu waliotajwa, hiyo list inatakana tuangalie kama jina Yesu yuko. Unajua inawezekana hiyo list hakuna na Yesu akawa hayuko. Unaona kama iko iletwe hiyo list hapo tuone hao waliotajwa ni kina nani. Tukishapata majina yao na tukaconfirm Yesu yuko ndani, mada imeisha. Lakini mkikosa ujue Yesu si mwana wa Mungu kwa sababu hayuko kwenye list. Sasa leta mwalimu atakayejibu hiyo swali na awe mwadilifu. Dakika ni 5. Karibu mwenyekiti mwenza.
Haya, asante. Kwanza na wasangaa tu. Jana Bwana Anwar alikuwa amevaa kanzu, leo amekuja kama pasta. Sijui alienda akawageuka, akakuja leo ametoka kwaya, alafu akakuja makutano, anawadanganya tu niko na nyinyi. Ukimwangalia huyu sawa sawa, hamna wasiwasi. Ukimwangalia Bwana Ali anakaa mwimbaji wa kwaya, yeah? Ni vizuri tu ukija kule tutakupatia chorister, hamna wasiwasi, sisi tunapenda tu. Sawa sawa, basi mmeweza kusikiza swali na mwalimu, sijui kama ni wewe unakuja kujibu swali kwa dakika 5 na tuwe waadilifu kwa masaa. Mwalimu Erikson, karibu.
Ako wapi ameuliza swali? Huyo anauliza swali gani huyo? Ngoja. Unauliza swali gani?
Hatari.
Nirudie.
Unauliza swali gani mwalimu?
Nikurudie swali.
501 Qur'ani.
501 Inasema, enyi mlioamini, enyi mlioamini, msiulize mambo ambayo
Twende baba. Inasemaje? Enyi Waislamu, enyi Waislamu, msiulize mambo ambayo
mkidhihirishiwa yatakuchukizeni.
mkidhihirishiwa yatawachukize. Kumbe wasiulize maswali rahisi rahisi tu. Anadhani ameuliza swali gumu, kumbe hakuna swali hapa.
Lakini akijibiwa itamchukiza.
Sasa huyu ni wa wapi huyu?
Hatari.
Ati anauliza wana wa Mungu wa kike wakaanza kuona na wana wa nini wa dunia, si ndio?
Naam. Naam. Naam.
Sasa ati anatuuliza tumpe listi, tumpe listi ya wana wa nani?
Naam. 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 Wana wa Mungu.
Mwalimu wangu hapo mwanzo, nani mtu wa kwanza kuumbwa?
Naam. Mtu wa kwanza kuumbwa ni Adamu.
Adam, si ndio?
Naam.
Adam alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na watoto watatu.
Waanza na wale wa kwanza wawili, Kaini na Abel, si ndio?
Wa kwanza kuna Kaini na Abeli. Naam.
Nani alifanya makosa?
Kaini akalaaniwa, akatupwa nje.
Akafanyiwa nini? Akalaniwa, akafanya nini? Akafukuzwa, si ndio?
Naam.
Wa pili, watatu akazaliwa nani?
Seth.
Ana kina Enoshi, si ndio?
Naam.
Hao ndio watoto, hapo ndo kizazi cha Mungu kilianza kuitwa kwa jina la nani?
Kwa jina la Adamu.
Sasa nataka tumpe list ya nini? Hao watu wote tunamfunza nini huyu?
Huyu hajasikia swali, huyu hajasikia
Hatari.
Huyu tunamfunza nini?
swali huyu.
Ati anataka tuanze kumfunza, ati anataka Biblia andiko venye anafanya nini? Ati venye anataka, ati tumpe list.
Anasema. Naam.
Huyu wa wapi huyu?
Hatari.
Mimi sijauliza
36:14 Qur'an.
30 ngapi?
36:14 Qur'an.
36.
Acha hiyo swali nitakuja kuiuliza baadaye.
Naam.
Anataka list, si ndio?
Naam.
Tumemwambia aje aende asome, si ndio mwalimu?
Ndio hiyo.
Kwa sababu enda usome list ya nini? Enda utafute watoto wa Enoshi, watoto wa nani? Waseni au nini, kazi gani wanatupa? Watu turudisha shule huyu. Atitumpe list hiyo, anataka kujua kwamba hivi kama Yesu alikuwa, si ndio?
Hatari. Naam. Naam.
17:5 Yohana. Yaani anataka kujua hivi Yesu alikuwa ama hakukuwa.
17 ngapi?
Twende baba. 5 Yohana.
17:5 Yohana.
Baba.
Biblia ya Mwenyezi Mungu inasema
Inasema hata tutasikia akirudi atasema nini? Twende baba.
na sasa.
Alafu atupe list ya wenye walikuwa wabaya basi, si ndio mwalimu?
Naam.
Atupe list tu hivyo venye anataka Biblia iandike. Twende baba.
Andike 17:5.
Na sasa baba.
Unitukuze mimi pamoja nawe katika utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuumbwa.
Twende. Tangu nini? Kumbe kabla ulimwengu hujaumbwa Yesu alifanya nini?
Alikuweko,
Na huyo anataka kujua kama Yesu alikuwa, tumempa hatujampa?
tumempa.
Sasa anataka ajibiwe aje?
Hatari.
Mwalimu wangu akasema sisi ni nani?
Naam.
Makafiri, si ndio?
Ati sisi ni
3:11 kitabu gani? Qur'ani.
3:11 Qur'ani.
Baba.
3:11.
Safiri.
Hii nimefika pale mwalimu wangu. Tatu ngapi?
11 inasemaje?
Qur'ani inasema mwendo wa hawa makafiri, mwendo wa hawa makafiri wa umma wako Nabii Muhammad
Nani? Nani? Wa nani? Kumbe watu wa Muhammad ni nani?
ni makafiri.
Nini imesema?
Qur'ani hapana.
Sisi tumesema. Sasa
Ina mwalimu nirudie.
warudia.
Inasema mwendo wa hawa makafiri, mwendo wa hawa makafiri wa umma wako, wa umma wako Nabii Muhammad.
Inasemaje baba? Nani? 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 Sasa mwalimu wangu, mwalimu wangu, fanya hivi.
Naam. Naam. Naam.
Nani makafiri tushajua.
Hatari.
Yaani sisi hatutaki kutembea huko.
Alafu mwalimu
Wanafanya tunatoa maandiko tupo tunataka tutoe. Mwalimu.
wanatumia uongo mingi sana.
Mwalimu, ukweli mwaminifu.
Nimefika pale.
Fika pale
Aya ni 855.
55 inasemaje?
Inasema uongo wote ni dhambi,
Uongo wote ni nini?
ni dhambi, ila kinachofaa Muislamu kwa jambo la heri.
Safiri. Ila nini? Twende.
Ati unaweza kutumia uongo,
Kumbe Waislamu wanaambiwa watumie nini ili kufanya nini?
watumie uongo kwa kupatanisha watu.
Sasa maliza.
Na inasema unaweza kutumia uongo kwa kupatanisha watu waliosimama au katika jambo ambalo litaleta heri
Maliza. Unaweza kutumia uongo kwa kupatanisha watu waliosimama au katika jambo katika ambalo litaleta heri katika nini?
na manufaa kwa Waislamu.
Kumbe wanadanganya ndio walete heri kwa nini?
Wanaletea Waislamu.
Hakuna kitu hapa, hakuna kitu hapa.
Alafu mwalimu, ukweli mwaminifu, ukurasa ngapi?
Mwalimu, naam. Aya mwalimu, utamaliza. Tumalize na hiyo. Ukurasa 42.
Inasema nimefika, inasema anamwingilia baba yenu shetani katika sala, anamwingilia baba yenu.
Ukurasa 42. Fika. Maliza, tumalize leo. Anakuja moja pole pole.
Na mwalimu wangu, sorry,
Pole tu, pole tafadhali, pole. Pole pole pole.
Maliza sasa.
Inamaliza ikisema anamwachilia moja wenu shetani katika sala.
Tunamaliza mhadhara leo. Ngoja. Tutasoma baadaye. Dakika zimekatwa. Safi. Jibu yako kuja ujijibu unataka, sisi tutakupatia jibu. Uko na jibu kwa mfuko, so hiyo kana.
Haya. Yani mwenyekiti huyu jamaa mfuteni tu kazi rahisi, akuwa conductor tu. Kwa hii kazi hawezani nayo. Kwa hamjamwajiri Sasa mfukuzeni tu. Akuwa conductor, hii kazi hawezi. Kazi ya matatu ni bure tu, afanye hiyo tu, anaweza pata pesa kidogo, lakini business hawezi. Hapo umeulizwa swali. Mwalimu, huyu bwana nimemsikiza vizuri sana na namsikitikia, ameshindwa kujibu swali, lakini mtu mzima kama ameshindwa, unajua hawezi sema nimeshindwa, atangangana kichipa tu. Sasa ile kitu iko, hebu mfundishe, kwa sababu huyu kashindwa, muelimishe, mfundishe, na ikiwezekana umsilimishe yeye na mchungaji wake na walete msikitini. Karibu kwa dakika yako 5 utuelezee umeridhika na huyu namna alivyolalamika. Hii malalamishi unaionaje? Karibu mwalimu Ngugi.
Naam, shukran sana. Lakini kwanza nimefurahi. Waislamu ndio nawaambianga mkiweka mikutano mtajua uongo ambao uko makanisani na uongo wachungaji wanazungumza. Amevuta kitabu pale akazungumza watu Waislamu wamekubaliwa kupatanisha mtu, hata kama utamdanganya umwambie mke wako anakupenda, wakapatana. Hiyo wanapiga makofi. Lakini mimi simtolei kando Mungu katika Biblia, muongo Mungu wa Biblia 4:10 Yeremia. Wewe unadhani ni vijana wadogo sana katika debate.
4:10 Yeremia. Maskini.
Nashangaa nimemuuliza swali ndogo, hawa wana wa Mungu waliotajwa ni nani? Ameenda kunitolea wana wa Adam. Is this a teacher? Na huu ndio Ukristo.
Maskini.
Yaani mimi sijauliza wana wa Adam, nimeuliza hawa wana wa Mungu waliooa mabinti wa binadamu. Hawa wana wa Mungu Mwanzo 6:1, jina yao kina nani, ili tuone kama Yesu yuko. Akanitolea wana wa Adam. Sijakuuliza wana wa Adam, my friend, be professional teacher. Kama huu ndio Ukristo kwisha. 4:10 Yeremia.
4:10 Yeremia.
Sasa hii maandiko aliyotoa nyuma ni ya kuwafurahisha Wakristo ili waone bado wako katika njia. 4:10 Yeremia. Na nilisema kupatia mchungaji sadaka ni wizi, na kama ni uongo kuja hapo useme ni uongo, na ukitaka tunaweka hiyo mada ya sadaka, hiyo ni wizi, mnaibia Wakristo.
4:10 Yeremia.
Hakuna kupatiana fungu ya 10 kwa mchungaji, hiyo ni wizi, wizi kabisa. Fungu ya 10 patia maskini. 4:10 Yeremia.
Nami nikasema,
Nami nikasema
Bwana Mungu, hakika hakika umewadanganya sana sana watu hawa wa Yerusalemu, ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
wewe Bwana Mungu, hakika wewe Mungu, hakika wewe Mungu, ukiwaambiaje? Lakini angalia, Yeremia anasema Mungu mwongo alidanganya Yerusalemu kutakuwa na amani, na mpaka saa hii Waisraeli wanapigana na Palestini. Huyu Mungu mwongo huyu.
Mwongo, mwongo Mungu.
Sasa Mungu mwenyewe mwongo. Sasa wewe unayemfuata itakuwa namna gani? Subhanallah. Mimi nashangaa hawa. Nimekuuliza swali ndogo. Kwa nini nimeuliza? Ni kwa sababu Yesu yuko na mwana. Yesu basi alikuwa, Yesu katika Biblia yuko na mwana, labda alikuwa na mtu wa kando kando, msichana wa kando, 5:2. Anadhani hakuna. Tena amemwita nini?
5:2 Marko.
2:5. Mariko wewe. 2:5 tena anamwita mwanangu. Ndio nikauliza huyu kweli amesoma? Kwa sababu nilimweleza hapa kuna tofauti ya mwana na mtoto, nikadhani ni professional teacher atakuja tuingie katika hiyo mada, lakini kwenye anaenda acha nimfuate huko 2:5 uone Yesu basi alikuwa na kimada katika Biblia, sio katika Qur'ani.
Naye Yesu alipoiona imani yao,
Alipoiona imani yake
akamwambia yule mwenye kupooza,
akamwambia yule mwenye kupooza, akamwambia nani?
mwanangu, mwanangu, mwana.
Kumbe Yesu yuko na nani? Sasa huyu mwana si ataita Mungu babu? Angalia Ukristo wenye huko siku hizi. Ndio nikaambia bado hawajafika kiwango cha kufunza. Ndio wajue Yesu ni mtoto wa Mariamu, Mungu hazai na Mungu sio mwanaume wala mwanamke, na ukiona Mungu anazaa huyo ni Mungu feki na Mungu bandia. Mungu hazai, Mungu anaumba. 42 49 Qur'ani.
42, 49.
49 Qur'ani. Kwanza hii 6:1 hakuna mchungaji anaweza gusa hapo. Alafu huyu anatuambia ati Adamu alikuja akawa na watoto watatu, wote wanaume, walitoa mabibi wapi?
Atuambie
Huyu mimi namshangaa. Bado wewe Ukristo wenyewe umebeba tu kwa nyuma, hujui nini kiko.
42.
42 49 walitoa mabibi wapi?
Ufalme wa mbingu na ardhi,
Kwa sababu Adamu alizaa watoto, huyo akamuoa mwenzake, akazaa mwingine kijana. Umesema hawa vijana walioa nani ndio watu wapatikane duniani? Njoo tuambie mchungaji, kama usaienda Bible nini theology. Kama umeshaifika huko utuambie alitoa mabibi wapi? Una habari? Safiri wewe.
ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Anaumba apendavyo, anampa mtakaye watoto wa kike na anampa mtakaye watoto wa kiume.
Simama. Mungu anaumba apendavyo, maana yake anampa mtakaye. Watoto ni kupeana. Huyu akasema Waislamu makafiri, 62:2 Qur'an. Huyu hata hajui.
62:2.
Alafu Wakristo kusoma ni tatizo. Amesema umma wa Muhammad. What's the meaning of umma? Generation.
Pia yako, pia wewe.
62:2. 62:2 tuifafanue.
62:2.
Makafiri kina nani?
Huyo ndo kafiri alikuwa anaongelea hapo.
Sasa wewe time
Yeye ndiye aliyeleta mtume.
64:2.
64.
Chapu chapu wewe.
64:2 nasema yeye ana aliyekuumbeni nyote.
Mungu ametugoja sakata hiyo dakika bana. Kuna dakika zangu nimalize hiyo aya moja bana. Hapa hakuna cha kudhulumiana. Wewe unakuja kuambia watu Waislamu makafiri, na makafiri tunawajua vizuri na sifa zao. Watu wanapenda kula sadaka za maskini maskini huko. Twende wa trakta iko sawa kabisa. Twende kabisa, na Mungu akubariki na uwe Muislamu. Ndio dini ya haki ya watu wote. Naona unakubali kabisa, na sadaka yako usipatie mchungaji, patia maskini. Tafadhali sana. 64:2.
64:2.
Chapu hiyo maliza.
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote na kuna wengine wenu ni makafiri,
Kumbe kuna kundi moja ni makafiri na kundi ya pili.
ni makafiri, na wengine wenu ni Waislamu.
Maana yake ukiona wewe sio Muislamu, wewe ni nani?
Kafiri.
Sasa wewe mchungaji unaleta hoja gani huko? Kama unataka hiyo mada ya makafiri, weka hoja hapa kesho nikutandaze vizuri, usiingie mada zingine. Tustiki Yesu ni mwana wa Mungu. Mnahepa nini? Mungu anazaa tena, tena anazaa kijana. Huyo Mungu feki sana.
Haya. Wewe umebipi umepata jibu sasa. Umebipu umepata jibu. Jibu ndio hiyo. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu. Takbir. Takbir. Haya, mkono chini. Haya, wale ambao si Waislamu, haya mkono juu. Kama wewe si Muislamu. Sawa kabisa. Kama eleweka vizuri sana. Haya, nani anataka kuwa Muislamu? Yuko anayetaka kuwa Muislamu? Anayetaka kuwa Muislamu? Anayetaka kuwa Muislamu?
Vitu kwa hawa Waislamu. Hebu nipatie 18:50 Quran.
18:50 Qur'ani inasema, nakumbukeni tulipomwambia malaika msujudieni Adamu, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. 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 Kwa hivyo Ibilisi alikuwa miongoni mwa twende.
majini na akavunja amri ya Mola wake.
Ehe.
Je, mnafanya yeye na kizazi chake kuwa makafiri zenyu?
Ehe. Tulia. Kumbe Ibilisi ako na kizazi ndani ya Quran.
Naam.
Nataka muje mniambie hizo kizazi alizaa na nani?
Very straight.
Simple sana hiyo.
Sawa. Yaani nishakuwa mwenyekiti hivyo mara mbili. Haya. Ameuliza swali, huyu ibilisi huyu anataka kizazi yake. Ndio mfuate ama? Ndio sijaelewa, unajua huyu anataka kujua ibilisi na watoto wake. Sijui ndio anataka kuwafuate. Huyu si yule amevaa Isuzu jana? Oh, mwana Isuzu amekuja. Sasa nani anajibu swali? Hassan Kariuki Githenya. 18:50 Qur'an imesomwa, anauliza sasa huyu ibilisi amezaa na nani hao watoto? Ndo anauliza, ndo anataka kuwafuata, anataka kumfuata ibilisi. Sasa ili amfuate ibilisi anataka kujua watoto wake. Sasa hebu njoo mfundishe. Yeye anaona ibilisi ni mtu mzuri, hebu njoo mueleweshe, kwa sababu anataka kumjua ibilisi, mfahamishe. Karibu mwalimu Hassan Kariuki Githenya, dakika yako 5.
Shukrani kwa muulizaji maswali. Sijui ameitwa nani? Hakusema hata jina lake. Anaitwa Wambua. Wambua anataka kujua mambo ya Ibilisi na kizazi chake, ama sivyo? Ameuliza. Kwanza soma hiyo aya, msomaji wangu.
18:50. Na kumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adamu, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini na alivunja amri ya Mola wake. Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu badala yangu, hali wao ni maadui zenu?
Kwanza sisi katika Korani, sikiza kwanza Wambua vizuri. Ndani ya kitabu chetu cha Korani hatujaambiwa Ibilisi huwa anazaa namna gani. Labda wewe pengine unajibu ya kujua kwamba Ibilisi vizuri. Kwanza hatujaambiwa ya kwamba Ibilisi anazaa namna gani, wala huyo Ibilisi hatujawahi muona. Ila kama wewe unajua ama wachungaji wanajua vile Ibilisi anazaa, wanaweza wakatuambia, lakini sisi kama Waislamu hatujaambiwa vile Ibilisi anazaa, lakini tunaambiwa ako na kizazi, kama vile malaika tunaambiwa wako, hatuwaoni. Kwa hivyo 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 tu, Ibilisi yuko ana kizazi chake, lakini hatujaambiwa vile huwa anazaa, ana bibi ama mrefu ama mfupi, hatuna habari. Kama nyinyi mnaye mtatuambia. Ile moja, somaji, ile moja ya Mathayo.
4:1 Mathayo. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndiyo, Angalia huyo huyo tu, the same same Ibilisi ambaye tunaambiwa ndani ya Korani, huyu anauliza kizazi chake na kinazaana vipi. Sisi hatujui vile wanazaana kwa sababu hatujamuona, ni kuambiwa, tunaambiwa na vile Mungu anasema tunafuata tu. Tunaambiwa Ibilisi yuko na kizazi chake, kuzaana kwao hatujui. Endelea. Sijaelewa kwa sababu taimu yangu inaenda, kwa amesimamishwa, kuna nini?
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndiyo. Aha.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Aha. Aha.
Mwisho akaona njaa.
Aha. Ndiyo.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya.
Ndiyo. Aha. Tulia sasa. Huyu ni the same same Ibilisi ambaye ananiuliza, kwa sababu Ibilisi ni ule ule. Ule unampata kwa Biblia ni ule Ibilisi ule ule. Huyu ni Ibilisi ambaye huyu Ibilisi walikuwa na Yesu kule jangwani, anamchukua anaenda kumjaribu, na ndio kiumbe cha ile mada ilikuwa inaendelea hapa ya mwana wa Mungu, na ndio kiumbe cha kwanza duniani, kiumbe cha kwanza kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni Ibilisi. The first creature katika dunia kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni Ibilisi. Na kama mchungaji uko na kiumbe kingine asipokuwa Ibilisi ama kiumbe kingine kina akili timamu, kina akili timamu kiliweza kusema Yesu ni mwana wa Mungu, kuja useme hapa mbele ya watu. Lakini kiumbe cha kwanza duniani kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni Shetani, Ibilisi. Mathayo 4:1. Kwa hivyo Bwana Wambua, ni kwamba katika masala ya Ibilisi, Ibilisi vile anazaa hatujaambiwa vile anazaa, wala hatujaambiwa bibi yake ni nani. Labda kama nyinyi wachungaji mko naye, kwa sababu kila siku naona mnatoa mashetani kanisani kila Jumapili, pepo toka kwa hii, pepo toka, come out, come out. Naona mnatoa kila siku kanisani. Sasa kama kwa sababu mnatoa kila siku, labda nyinyi mnaweza kuwa mnajua Ibilisi anakuwa na bibi yupi, bibi mrefu ama mweupe, lakini sisi katika Uislamu hatujaambiwa. Mimi najibu Kiislamu. Katika Uislamu hatujaambiwa Ibilisi anazaa namna gani ama ako na bibi yupi.
Mrefu, mweupe, mwembamba, mweusi, hatuna habari. Lakini kama nyinyi wachungaji mko naye, basi mnaweza mkatueleza. Lakini sisi katika Uislamu hamna, wala hatujaambiwa.
Nafikiri mwalimu amejibu. Sasa nafikiri kama Mkristo hajaridhika atakuja ajibu na yeye, lakini.